likaenda kwenye maeneo mengine. Ndipo tunapoelekea.
Kitu ambacho nataka kuongezea hapo kwako ni kwamba hizi club zetu kubwa ikitokea wameondokewa na mchezaji ambaye alikuwa ni wa kikosi cha kwanza, ambaye alikuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi chao, huwa ni ngumu sana kwenda kumsajili mchezaji mzawa. Saa nyingine huwa inatokea, lakini ni nadra sana kumchukua mchezaji ambaye wakawa wanafikiria mzawa huyu aende akacheze moja kwa moja kwenye kikosi chao. Mara nyingi huwa wanafikiria wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania, na kiukweli ni kwamba
Je, ni uhalisia ama ndio ukweli kwamba huo uwezo wanaotafuta haupo ndani hapa?
haupo.
Do.
Kwa ajili Ahmed, hatuzalishi wachezaji wa kutosha. Huo ndio ukweli. Tunazalisha wachezaji wachache sana ambao huwa wanaweza kuhimili matakwa ya hizi timu kubwa. Mara nyingi wachezaji ambao tunao ni wale wale wanajirejea rejea. Mfano unaweza ukasema labda hizi timu kubwa haziwaamini wachezaji wazawa, lakini angalia hata hizi timu za madaraja ya kati, wachezaji ni wale wale, unajua wanabadilishana. Utasikia tu leo Costa wamemsajili Kikoti, wamemsajili Ali Kombo. Ni sura ambazo zipo muda mrefu kweli kweli kwenye ligi yetu. Yaani hawa wachezaji ambao hawana chini ya misimu 5-6 kwenye ligi yetu. Ama Geita jana nafikiri wamemsajili Tarik Akala.
Ndio.
Tarik huyu ashacheza Young Africans, ashacheza Biashara, ashacheza Polisi, ashacheza Mbeya City. Kwa hiyo unaona yani hayo mabadilishano ya club. Hivyo ndio ambavyo mpira wetu unaenda. Lakini sio kwamba huwa tunazalisha wachezaji wapya alafu tukasema labda leo hii Young Africans wanamtaka mchezaji kwenye eneo la kiungo Bangala, inawezekana tusiende naye msimu unaofuata. Tukasema huyu ni sura mpya ambayo tunaweza tukaitrust alafu ikaja ikatupa kilicho bora kwenye hilo eneo.
Nasi mimi naweza nikawa tofauti kidogo na wewe. Mimi ninachokiamini tunazalisha wachezaji kila siku, lakini hatuzalishi wachezaji wenye ubora ambao unahitajika sokoni sasa hivi. Hao uliowataja wapo kwa sababu ndo tayari kazi zao zimeshaonekana, lakini hao ambao wanakuja ni ngumu kuwaona kwa sababu tayari hawana ule uwezo wa kuonekana.
Labda tunazalisha lakini wachache.
Wapo, si wachezaji tunaona wapo wanakuja.
Uwezo inawezekana wanao, lakini wanakuwa coached kiasi gani?
Shida ni ubora. Yes, nazungumzia ubora, namna ambavyo wanakuwa coach kama unavyosema, matayarisho, maandalizi kuanzia ujanani mpaka wanafika, I mean utotoni mpaka wanafika kwenye ujana hapa.
Yeah. Kwa sababu kuna tofauti baina ya kipawa kinatokea kwa Mwenyezi Mungu, kitu hicho ambacho hatujawahi kunyimwa, wachezaji tu ambao ile natural tu kipaji chake tu kile halisi unakiona kipo.
Na kipaji anakwambia.
Issue ni kwamba ile stage sasa ya kwenda kupikwa vizuri, wanakuwa katika stage ya namna gani? Tunawapika vile vizuri ambavyo inavyostahili? Nafikiri hapo jibu ndo linakuwa hapana, na haiwezekani kuwa na miujiza namna hiyo. Unaweza ukakutana na wachezaji ambao wako talented, yani unaona kwamba ana vitu vingi sana kwenye game yake, lakini vitu anavyovifanya uwanjani very simple, alafu vyenye manufaa. Na ile pia inahitaji elimu nyingine ya jinsi gani mchezaji kumuonesha football inatakiwa iwe namna gani. Kwa sisi tunakwama kwenye upishi, ndio tunapokwama sisi.
Kwa maana hiyo hatuzalishi wachezaji wa kutosha.
No, yani ni kwamba yes, yani
Wanazalishwa lakini wanapikwaje?
Kwa lugha ya Nasri,
kwa lugha hatuzalishi
Hatuzalishi.
kwa maanake oh.
wachezaji kwa sababu hatuwakochi wa kutosha.
Sports Arena.